Votre Excellence, bienvenue à Sputnik Afrique et merci beaucoup d'avoir accepté notre invitation. C'est un grand honneur pour notre agence.
Merci.
Jana niliweka mahojiano ya Rais wa Burkina Faso Kapteni Ibrahim Traore ambayo aliyefanya akiwa Moscow na kituo cha runinga cha serikali RT News. Na kuna mahojiano mengine tena aliyafanya na shirika jingine la habari la serikali Sputnik. Hili alifanyiwa na mdada mmoja hivi. Nimepata request nyingi au maombi mengi kwamba wanataka pia niwatafsirie mahojiano haya. Ameongea vitu vingine tofauti kabisa, lakini kikubwa katika mahojiano haya amejibu swali la yule Jenerali Langley wa Marekani ambaye alimkosoa Traore hivi karibuni na kusababisha maneno mengi sana hapa Afrika. Ma wengi walimkosoa huyo General Langley kwamba alisema Traore anatumia dhahabu ya nchi hiyo kwa ajili ya kujinufaisha yeye, kutengeneza ulinzi wake, kugharamikia masuala ya kulinda urais wake zaidi kuliko dhahabu hizo zitumike kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa kawaida au kwa ajili ya maendeleo ya Burkina Faso. Sasa hilo swali amelijibu humu kwenye haya mahojiano. Kama kawaida na kusomea kile ambacho walizungumza kwenye mahojiano haya. Sasa interview ilianza kwa mtangazaji kumshukuru tu Traore akimwambia kwamba mheshimiwa, karibu Sputnik Africa na asante sana kwa kukubali mwaliko wetu, ni heshima kubwa kwa shirika letu. Traore akajibu asante mheshimiwa, ziara yako inaendana na maadhimisho kumbukumbu ya miaka 80 ya ushindi wa Urusi katika vita kuu ya uzalendo. Jana ulihudhuria gwaride katika uwanja, umejifunza nini kutokana na tukio hilo? Maadhimisho hayo yalikuwa na kiwango gani kwako, na je, kuna vifaa vilivyokuvutia zaidi? Hili ni swali ambalo hata yule mtangazaji mwingine wa RT alianza hivi hivi. Sasa Traore akajibu asante sana. Kama ulivyosema, muktadha ni maadhimisho ya ushindi wa Urusi katika vita kuu ya uzalendo kama inavyojulikana. Tulivutiwa sana na gwaride hilo, hasa lilipoanza na sehemu ya magari ya kivita kuanzia kwa kifaru maarufu cha T-34 kilichochangia sana katika ushindi huo hadi vifaa vya kisasa kama T-90 na aina nyingine za makombora yaliyotengenezwa baada ya hapo. Tulifurahishwa sana, tulijifunza mambo mengi na tukapata nafasi ya kuona jinsi Urusi inavyoendelea kiteknolojia kijeshi tangu vita ile hadi sasa. Swali lingine, kwa nini ilikuwa muhimu kwako kuitikia mwaliko wa Rais Putin na kujiunga na Urusi katika maadhimisho haya? Akajibu, ilikuwa muhimu sana kwangu kwa sababu kadhaa. Kwanza ni mwaliko kutoka kwa nchi rafiki. Urusi na Burkina Faso kwa sasa zina ushirikiano wa karibu sana. Ushirikiano wetu ni wa kimkakati, kwa hiyo ni wajibu wetu kushiriki bega kwa bega na watu wa Urusi. Pili, katika vita hiyo hiyo mababu zetu pia walichangia katika ukombozi wa Ulaya na kupambana na Unazi. Hii ina maana kwamba tunashiriki historia pamoja katika maadhimisho haya ya ushindi. Hilo ni jambo muhimu sana. Jambo lingine ni kwamba leo hii Urusi na Burkina Faso tunapambana kwa upande mmoja. Tunaishi katika dunia ambayo naweza kuita ya upande mmoja. Tunataka dunia ya mlingano wa nguvu, kwa maana ya moja ile ya upande mmoja ni unilateral, alafu na mlingano wa nguvu multipolar. Dunia huru na inayojitegemea, dunia ya amani ambapo mataifa hayaambii mataifa mengine nini cha kufanya au jinsi yanavyopaswa kuishi. Kwa hiyo Urusi ipo mstari wa mbele katika mapambano haya. Ni mapambano ya kuondoa athari za unazi kama naweza kusema. Na sisi pia tunashiriki mapambano hayo hayo dhidi ya ubeberu unaotaka kutufanya watumwa, unaotaka kutuweka kwenye minyororo ya utegemezi. Kwa hiyo mitazamo yetu inafanana. Swali, ilikuwa ni ishara ya kipekee sana kushiriki na watu wa Urusi katika maadhimisho haya, hasa kwa sababu watu wa Umoja wa Kisovieti walichangia sana kushinda unazi, na Burkina Faso kama ulivyosema kwa sasa inaendeleza juhudi za kupambana na ugaidi. Swali, je, unaona kuna mfano kati ya watu wetu wawili na hilo linaonekana kwa namna gani kwa njia ya waziwazi? Akajibu, ndiyo, mimi nimejifunza mambo mengi kupitia maadhimisho haya. Kuna mtazamo mkubwa sana kati ya mapambano tunaopigana kwa sasa. Tazama watu wa Umoja wa Kisovieti walijitoa muhanga kwa kutoa maisha ya watu karibu milioni 27 ili kushinda vita hiyo. Wangeweza kusema tu kwamba inatosha, wasaini mkataba wa kusitisha mapigano na kujitoa, lakini ujasiri, uimara na ustahimilivu wao uliwafanya waendelee kupigana hadi wakapata ushindi.
Burkina Faso nayo imekuwa inapigana vita dhidi ya ugaidi kwa miaka 10 sasa. Sio kwamba hakuna vifo, vifo vimekuwa vingi tangu wakati huo hadi sasa, lakini hatujakata tamaa kwa sababu tunajua tutashinda. Tunaendelea kupambana. Huu ndio moyo wa kupigania haki unaotufanya kuwa kitu kimoja. Hicho ndicho cha kipekee sana katika kipindi hiki. Swali hili jingine akaulizwa, na unaonaje ushawishi wa ushindi wa Kisovieti kwenye vita ya pili ya dunia katika mchakato wa ukombozi wa Afrika? Na kama tukijaribu kufikiria nini kingeweza kutokea kwa Afrika kama unazi ungekuwa umeshinda? Akajibu, ushindi huo umechangia sana, naweza kusema kama unazi ungekuwa umeshinda siwezi hata kufikiria, lakini najua jambo moja, watu hawakuwa wanawaheshimu watu weusi. Na hadi leo bado kuna hali hiyo. Mtu mweusi amekuwa akionwa kama asiye binadamu, wengine walituona kama wanyama. Mmesikia historia ya ukoloni na utumwa. Watu weusi waliteswa, waliwekwa kwenye mabanda kama wanyama pori barani Ulaya, walikatwa sehemu za uzazi ili kuwazuia kuzaa, walitendewa vibaya kuliko hata wanyama. Mnajua kule Kongo ilifikia hatua ambapo cotton ilikuwa na thamani kubwa kuliko ngozi ya mtu mweusi. Wangechagua kukausha mpira kwenye ngozi ya mtu mweusi badala ya kutumia cotton kwa sababu ilikuwa ghali sana. Mtu mweusi ameteseka sana, utumwa kwa karne nyingi, halafu ukoloni. Na katika vita hii walichukua mababu zetu bila ridhaa yao, wakawapeleka mstari wa mbele kama wanyama wa kafara. Na waliporudi, kama ulivyosikia kilichotokea Senegal, walipojaribu kudai malipo yao waliuawa. Hii ina maana kuwa hawakuwa wanawahesabu watu weusi hata kidogo. Walikwenda kupigana upande wa waasi waliodai kuwa ni washirika wao, lakini waliowatendea hivyo. Hebu fikiria kama unazi ungekuwa umeshinda, ingekuwa janga kubwa mno. Ndio maana nasema vita ile ilikuwa ya muhimu sana kupigana, na Afrika ilishiriki kikamilifu. Na leo hii tunaweza kusema asante kwa sababu watu waliotoa kafara kubwa sana ni watu wa Kisovieti. Hakuna mtu mwingine aliyepoteza watu wengi au kupata uharibifu mkubwa kama wao wakati wa vita. Hivyo tunawashukuru na naamini ilikuwa muhimu kwa dunia kuwa ilivyo leo na kwa Afrika kupata nafasi ya kupumua na kuendelea mbele. Swali jingine, asante sana kwa jibu lako Mheshimiwa Rais. Hivi karibuni ulitangaza kuwa Burkina Faso itakuwa kaburi la ugaidi. Je, una mipango ya muda mahususi ya kulimaliza kabisa? Na unalionaje jukumu la msaada wa Urusi katika hili kama moja ya mhimili mkuu ya ushirikiano kati ya Urusi na Burkina Faso? Akasema, nilisema hivyo kwa sababu Burkina Faso tunafanya kazi ya kuhakikisha kuwa kwa sasa kuna wahalifu wengi wanaovutwa kuja kupigana dhidi ya Burkina Faso. Kwa nini? Ili kutumia kutunyonya. Ndio maana nimesema tunalinda Burkina Faso ili iwe kaburi la ugaidi. Lazima iwe hivi. Mtu anayetaka kuajiriwa kuja kupigana Burkina Faso afikirie ni bora ajimalize mwenyewe. Tuko kwenye awamu maalumu sana. Wao wamepata teknolojia mpya, mbinu mpya za kivita kwa msaada wa mabeberu hao, lakini sisi tumeshachambua hali na tumejiandaa kutoa jibu haraka kwa yote hayo. Mtaona ugaidi utakwisha. Sitatoa muda maalumu, lakini utakwisha na haraka kwa kadri tunavyoweza. Urusi, kitu tunachoomba zaidi ni msaada wa kiakili. Tunahitaji msaada katika kutoa elimu ya kitaalamu juu ya maendeleo ya viwanda vyetu vya kijeshi. Tunataka vijana wetu wafundishwe kila kitu kinachotuwezesha kukabiliana na vita hii. Hivyo ndio sehemu inayovutia zaidi. Akaulizwa swali jingine, na kwa upande wa vifaa au zana za kijeshi, nini hasa kinawavutia zaidi? Akajibu, tayari naweza kusema asante kwa sababu Urusi ni miongoni mwa nchi chache duniani ambazo zimeleta vifaa vya kijeshi kwetu bila masharti ili tupigane vita. Hilo ni jambo la maana sana. Mbali na Urusi na China hakuna mwingine. Wengine wanataka tuuze lakini hawataki kutuuzia. Lakini Urusi wameelewa kuwa tupo vitani, nao pia wapo vitani, operesheni yao maalumu. Tunajua si rahisi, lakini hata katika mazingira hayo wameshatoa vifaa na kutuletea. Hilo ni jambo kubwa. Lakini pia kama nilivyosema, Urusi inatusaidia kwa kutufundisha. Tunawalipa wanajeshi wao, tunawalipa wanajeshi wao ambao hufundisha wanajeshi wa Burkina Faso namna ya kutumia vifaa hivyo. Tunataka kuendeleza viwanda vyetu vya silaha kwa kushirikiana na Urusi ambao wako mbele sana duniani katika uzalishaji wa silaha. Tunapaswa kushirikiana kwa karibu sana ili tusonge mbele kwenye vita yetu. Swali: mwaka uliopita umekuwa wa mabadiliko makubwa sana kwa Sahel na hasa kwa nchi za AES, yani muungano wa nchi za Sahel. Mfano wa wazi ukiwa kuvunja uhusiano na ECOWAS na hata kuanzishwa kwa alama mpya kama bendera ya Command.
Katika muktadha huo, unaweza kuelezea tofauti kati ya Burkina Faso ya kabla na ya sasa, na unaonaje nafasi ya AES kama mfumo wa ushirikiano wa kikanda? Je, kuna mipango ya kuipanua? Akajibu, ndio. Ili kuelewa AES ya leo, angalia tu vijana wa Afrika. Wana matumaini kuwa huu ni mfano wa muungano wa kweli. Sisi viongozi wa AES tunahisi presha hiyo. Tunapaswa kufanikisha jambo hili kwa sababu Afrika sasa inahitaji kusimama. Tulikuwa ndani ya jumuiya ambayo ilidai kuwa ya mshikamano, ushirikiano na kusaidiana. Lakini haiwezekani kusema ninyi ni ndugu halafu baadaye mkatuwekea giza. Mnakata umeme ili wagonjwa wafe hospitali, uchumi usimame. Mnazifunga benki ili tusifikie huduma yoyote, hata kununua dawa au bidhaa muhimu. Hii ilizuia watu wa Sahel. Waliunda hata jeshi kupambana na watu wa Sahel. Wakati huo huo ugaidi unaendelea kwa miongo mingi. Lakini watu hata ndani ya nchi za ECOWAS wanatunga mkono, wanaelewa mwelekeo wa AES. Hilo linatupa nguvu ya kujiimarisha, kujenga mfumo bora utakaopanuka siku zijazo. Ili tupanue, tunahitaji misingi imara, ndicho tunachofanya sasa. Hiyo ndio sababu ya kujiondoa ECOWAS na kujenga mfumo wetu mpya ili tuweze kusonga mbele. Swali: Mheshimiwa Rais, kwa watu wengi barani Afrika, wewe si tu rais wa nchi, bali unaonekana kama taswira ya ufufuo wa Pan-Africanism. Kwa nini Afrika leo inahitaji sana mtu kama Thomas Sankara mpya? Na nini unachohisi kubeba jukumu hili kubwa ukiwa na umri wa miaka 37 tu? Akajibu, umri si jambo la msingi, lakini ni shinikizo, naweza kusema ni shinikizo kubwa. Haitakiwi mtu kulichukulia hili kama sababu kujisikia mkubwa kupita kiasi. Ni jukumu lenye uzito. Mimi naona kama huu ni ujumbe kutoka kwa vijana wanaonipa msukumo, na hilo linaniletea shinikizo zaidi. Kama najipatia saa 2 za usingizi ni heri. Nimepunguza muda wa kulala hadi saa 1, na kama haitakiwi kulala basi haitakiwi, kwa sababu wao wameona kitu. Labda kuna kitu tunachokifanya ambacho kwa mtazamo wao kinaweza kuikomboa Afrika kutoka kwenye hali yake ya sasa. Hilo linatutia moyo, linaturejeshea ari ya kuendelea na mapambano. Ndio maana nikasema ni shinikizo, ni jukumu zito sana, na naweza kuahidi kwamba jambo la msingi tunaloweza kufanya ni kutomsaliti mtu yoyote, ni kuendelea na msimamo wetu wa kupigania Pan-Africanism na kuamini kuwa inaweza kuhamasisha kizazi kizima cha vijana wa Afrika, na kwamba Pan-Africanism tunayoiota sana inaweza kuwa uhalisia. Swali jingine, hivi karibuni nchi kama Chad, Senegal na Cote d'Ivoire pia zimewasilisha maombi yanayofanana. Kwa mtazamo wako, ni wapi Magharibi ilikosea katika mahusiano yake na bara la Afrika? Traoré akajibu, kila ninachokifahamu ni hali yetu. Tulikuwa vitani, tuliishi na majeshi ya nchi za Magharibi na yote hayo. Tumeona kilichotokea na tukafanya uamuzi wa kujitenga na majeshi hayo kwa sababu hayakuwa yanalingana na mapambano yetu. Kinyume chake, yaliimarisha tatizo badala ya kulitatua. Kuhusu nchi nyingine zilizojitenga siwezi kuzungumzia sana kwa sababu wao wenyewe walitoa maamuzi yao, lakini baadaye Rais Macron alisema kwamba yeye ndiye aliyewaambia watoke, wakiwa wamekubaliana kutafuta njia sahihi. Mimi siwezi kuingia kwenye mjadala huo, ni wao pekee wanaojua ukweli. Lakini jambo moja ni la uhakika, huwezi kuzungumzia uhuru wa kweli wa taifa halafu bado kuna jeshi la kigeni kwenye ardhi yako linalokuamulia cha kufanya. Uchumi, elimu na maendeleo ya nchi yote yanategemea jeshi. Kila nchi inapaswa kujenga jeshi lake, kuwa huru, kuwa taifa linalojitegemea. Na hiyo ndiyo kazi tunayoifanya sasa. Kwa mfano, hapa Burkina Faso majeshi ya kigeni yalikuwepo, na ukweli ni kwamba uwepo wao ulichangia kulidhoofisha kabisa jeshi letu la kitaifa. Hatukuwa tena tunafanya ajira kwenye jeshi. Ilikuwa ni wao majeshi ya kigeni waliokuwa wanaamua ni watu wangapi wa kuajiri. Hakukuwa tena na silaha, vifaa wala chochote. Hata katika miaka 1985 chini ya Sankara hali ilikuwa bora zaidi. Hatukuwa na jeshi la kweli, tunateseka hadi leo kwa sababu hiyo. Tuko vitani, lakini ndiyo tunaanza kuunda jeshi. Hivyo ni jambo la kawaida kuchukua muda kidogo. Tunateseka, lakini tunapaswa kuunda jeshi. Na baada ya vita hii tunapaswa kutoka tukiwa tumeimarika. Nilichosema ni kwamba nilipoangalia takwimu za jeshi la Kisovieti, idadi ya wanajeshi waliopoteza, lakini walipotoka vitani walitoka wakiwa taifa kubwa. Na leo hii hakuna jeshi lolote duniani lenye vifaa vya kijeshi vya kiwango cha jeshi la Urusi. Sisi pia tunapaswa kujifunza kutokana na vita yetu. Tukimaliza vita hii tunapaswa kuwa taifa lenye nguvu.
Ukombozi wa kweli huanzia na jeshi. Ukishakuwa na jeshi imara, kila sekta nyingine inaweza kuendelea kwa urahisi. Hiyo ndio sababu iliyotufanya Burkina Faso tujitenge na majeshi hayo ya kigeni. Swali. Sawa, hoja nyingine muhimu inahusu mgogoro wa Ukraine. Urusi imetangaza kuwa iko tayari kwa mazungumzo bila masharti, lakini Ukraine inaendelea kuweka vizingiti. Zaidi ya hayo, Kiev inaunga mkono magaidi wa Sahel. Kwa mtazamo wako, nani hataki amani kati ya nchi hizi mbili? Traoré akajibu, nadhani kabla ya sasa kulikuwa na juhudi kutoka kwa rais wa Uturuki Erdogan aliyeweza kuanzisha mazingira ya mazungumzo. Na naamini marais wote wawili walikutana wakati huo mwanzoni mwa operesheni hiyo. Sote tuliweka matumaini kwamba mazungumzo yangezaa matunda, silaha zingenyamazishwa na kila mmoja angerudi kwenye hisia za kibinadamu. Lakini ni nchi za magharibi ndizo zilizomwambia rais wa Ukraine asiukubali mpango huo. Tulifuatilia yote hayo na matokeo yake ndiyo haya tunayoona sasa. Mimi naamini yote haya ni sehemu ya mpango wa udanganyifu. Nafikiri wamepotoshwa. La sivyo, watu wa Ukraine na Urusi ni ndugu, walikuwa Umoja wa Kisovieti. Ni jinsi gani chuki ilipandikizwa kiasi cha kuwa na rusofobia, yani chuki dhidi ya Warusi ndani ya jamii hiyo. Vita haikuanza mwaka 2022, ilianza mwaka 2014. Hii ni kweli ambayo watu wengi hawaijui au wanakataa kuisema. Vita ilianza mwaka 2014. Na sasa watu wanashangaa kuona lawama zote zikielekezwa kwa Urusi, lakini kumbuka mwaka 2014 raia waliozungumza Kirusi walikuwa wanapigwa mabomu. Kuna picha bado zipo. Watu walifungiwa ndani ya nyumba wakachoma moto. Hizo picha bado zipo. Ilipaswa hatua zichukuliwe wakati huo. Walidanganywa. Na leo hii hali iko wazi. Msaada wote waliokuwa wanapewa hauko tena mikononi mwa Ukraine. Walidanganywa na sasa wao ndio wanapoteza. Sekta zote zitadhibitiwa na wale waliowasukuma kuingia kwenye vita hii. Ilitarajiwa kwamba vita hii ingeidhoofisha Urusi, lakini kinyume chake Urusi imetoka ikiwa imara zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani ni wakati wao kuelewa hali hii, warudi kwenye busara, waingie kwenye mazungumzo na kufikia amani, kwa sababu wameshatangaza kuwa wanaunga mkono magaidi. Nyote mmefuatilia hilo. Tunaliona pia moja kwa moja uwanjani kwamba kweli wanawasaidia magaidi. Hii sio vita ya haki. Nafikiri wanakosea na watapoteza mengi. Wanapaswa kurudi kwenye busara. Hata kama wataendelea kuwasaidia, sisi tutapambana nao na tutashinda. Kama hawajafahamu mpaka leo kwamba hila yote hii ilikuwa ya kuwasambaratisha na kujichukulia madini yao ya kimkakati, basi waendelee na vita yao. Hicho ndicho ninachoweza kusema kuhusu hali hiyo. Kila taifa linapaswa kuelewa kwamba lazima liepuke kupotoshwa na kuingia katika hali ngumu mno. Hicho ndicho ninachoweza kusema. Asante sana kwa swali hilo. Swali jingine, Mheshimiwa Rais, unafikiriaje shirika la habari la Sputnik na nafasi yake katika mazingira ya vyombo vya habari Afrika? Ni nini kinachowavutia wasikilizaji wa Kiafrika katika maudhui yake? Na kwa mtazamo wako, tofauti kuu kati ya Sputnik na vyombo vikuu vya habari vya Magharibi ni lipi? Sasa hili swali lilikuwa ni swali la wao Sputnik kujifagilia. Haya, sasa akawajibu hivi. Vyombo vya habari ni muhimu sana. Mawasiliano. Unajua ni kupitia vyombo vya habari ndipo fahamu za watu wa mataifa huathiriwa. Kwa hiyo tayari mna jukumu kubwa kwa kusimulia sehemu ya ukweli wa historia na hali ya sasa. Mnapaswa kuendelea katika mwelekeo huo wa kuamsha dhamira za watu, kwa sababu vyombo vya habari vya magharibi vimechangia sana kulala kwa fahamu za Waafrika. Hadithi zao ndizo zinazotawala. Tumeona mara nyingi wanabuni uongo mkubwa kwa lengo la kuwagawa watu na hivyo kuwawezesha wanasiasa wao kufanya wanachotaka kutengeneza mazingira yao. Kwa hiyo ninyi mnapaswa kuwa kinyume cha kile wanachofanya, kuamsha dhamira. Ninyi mna jukumu kubwa la kutekeleza, hasa hapa Afrika, ili Mwafrika aelewe historia yake na aondoke kwenye usingizi wa uongo wa vyombo vya habari vya magharibi. Mnaona pale ambapo ukweli hauwafurahishi wao hufunga chombo cha habari, na kwetu tukifunga chombo cha habari linakuwa jambo kubwa la ajabu. Mnaona pale ambapo ukweli hauwafurahishi wao hufunga chombo hicho, chombo cha habari, na kwetu tukifunga chombo cha habari linakuwa jambo kubwa la ajabu. Cha kusikitisha zaidi ni kuona hata Waafrika wengine wakiunga mkono hali hiyo. Kule kwao wanafunga vyombo vya habari jinsi wanavyotaka na hakuna anayesema chochote. Lakini sisi tukifanya hivyo, unawakuta baadhi ya Waafrika wanaojiita wasomi wakiwa kwenye vipindi vya runinga wakikosoa. Hatujui wamepata nini, lakini ni hatari.
Kwa hiyo mna jukumu kubwa sana kama vile vyombo vingine vyote la kuamsha dhamira za Afrika. Sisi tupo hapa ili kuhakikisha vijana wanaamka. Hatupo hapa kuiba wala kufanya ujanja. Tunataka kuijenga Afrika. Na kama vijana hawataamshwa, wataendelea kulala. Wimbo wa sifa zetu unaimbwa na vyombo vya magharibi. Wanasema tuko vizuri, lakini si kweli. Tunataka pale ambapo hatuko vizuri tuimize mabadiliko na kuthibitisha vinginevyo. Hivyo endeleeni kuwasiliana na kuamsha dhamira za Afrika. Nimependa sana, kabla sijaendelea, nimependa sana alivyojibu hili swali. Kwa mwanasiasa navyomjua mwanasiasa wa kawaida, kama angeulizwa hili swali angeanza kusifia hawa Sputnik. Na hata pengine hajawahi hata kusikiliza habari zao, hawajua wanafanyaje. Angemjibu mtangazaji kwa mfano angesema, bana nyinyi ni watu hatari sana bwana. Nyinyi bwana habari zenu naangalia mnafanya vizuri sana, habari zenu zinaeleweka, mnafanya kazi nzuri mno. Yaani nyinyi ni noma sana. Lakini alichomwambia, amemwambia mnachotakiwa kufanya. Yaani msiwe kama wale, nyinyi sasa mfanye tofauti. Kwa hiyo amemwambia mnapaswa kuwa kinyume cha kile wanachofanya. Yaani amewashauri zaidi kwamba wafanye bora zaidi kuliko vile ambavyo wanafahamu vyombo vya habari vya magharibi hufanya. Kuamsha akili za Waafrika, au sio, kuelezea mazuri ya Afrika, na sio kama ambavyo tukiangalia vyombo vya magharibi wanaripoti sana kuhusiana na mabaya yetu, njaa, umaskini, vita, lakini hawawezi wakaripoti kuhusiana na wagunduzi bora, maendeleo yanayofanyika Afrika na mambo mengine mazuri. Wao wataripoti mabaya tu. Swali jingine, Mheshimiwa Rais, kuhusiana na matamshi ya kamanda wa AFRICOM mbele ya Senate ya Marekani, serikali yako ilijibu kwa msimamo mkali ikikemea tuhuma zisizo za msingi kuhusu maamuzi ya serikali ya Burkina Faso. Unawajibu vipi wale hasa huko Washington wanaoendelea kuhoji uhalali wa ushirikiano wenu wa sasa hasa na Urusi, na mna mpango gani wa kuitetea taswira ya Burkina Faso kimataifa dhidi ya shutuma kama hizo? Sasa huyu ndo nimemzungumzia kwenye introduction pale kuhusiana na jenerali huyu wa Marekani, AFRICOM wa Marekani ambao wana mambo yao hapa Afrika, alipomkosoa Bwana Traoré. Sasa kaulizwa swali hili, hajawahi kujibu sehemu nyingine zaidi ya hapa. Akasema, kwa vyovyote vile sisi tuko huru kuanzisha mahusiano na yeyote tunayemtaka. Hiyo ndio maana ya uhuru. Kwa hiyo upande huo wao wanaweza kuendelea kufikiria wanavyotaka, lakini sisi tutaelekea pale tunapotaka, maadamu ushirikiano huo unaleta manufaa ya pande zote. Kuhusu kauli hiyo, kama ulivyosema, tulilalamika rasmi kupitia Wizara ya Mambo ya Nje. Hilo ni jambo moja, lakini sijui ni nini hasa kilimtokea jenerali huyo. Kuna jambo la kushangaza hapo. Natamani kama kweli alitumwa, basi afahamu kuwa hiyo sio mission sahihi, na kama alidanganywa basi aseme hadharani, au kama sio Senate iliyomdanganya, labda ni nia mbaya aliyokuwa nayo, basi tutajibu kwa nguvu kama inavyostahili, kwa sababu yote aliyoyasema ni ya aibu sana. Ni jambo zito sana kumwona mtu mzima akisema uongo, tena akiwa ni afisa wa juu wa jeshi kubwa duniani. Ni la kusikitisha. Kwanza alizungumzia dhahabu Burkina Faso akidai tunaitumia kujilinda. Kwanza kabisa hiyo dhahabu ni ya Burkina Faso, sio ya kwake. Hilo ni la kwanza. Kwa nini hilo linamhusu? Halimhusu kabisa. Ni dhahabu ya Burkina Faso, ya watu wa Burkina. Pili, alidanganya kwa sababu Burkina haijawahi kuwa na akiba ya dhahabu kabla sisi hatujaingia madarakani. Kabla yetu hakukuwa na hata gramu moja ya akiba ya dhahabu. Hilo linamaanisha kuwa ni mwongo. Tatu, kusema kwamba tunaitumia kwa ajili ya kujilinda. Ndiyo, tunayo haki hiyo. Kama watu wameamua tuwatawale, basi tunalo jukumu la kuwalinda. Kwa hiyo tunao uhuru huo. Hilo linamhusu vipi? Lakini sehemu iliyoniumiza sana sio kwamba ni jenerali au kwamba ni Marekani, bali ni kwa sababu ni mtu mweusi. Na inasikitisha sana kuona mtu mweusi anatumika kupambana na mtu mweusi. Na hili si jambo jipya, linapaswa kukoma. Hata Libya iliharibiwa kwa namna hiyo hiyo. Ni nani aliyeharibu Libya? Tena walitumia mtu mweusi. Kwa Wamarekani, watu weusi daima hupewa nafasi mbaya. Tulisema hayo ni katika filamu tu. Lakini kwa nini watu weusi waendelee kupewa nafasi ya mabaya? Nafikiri Kama ametazama mahojiano haya, anapaswa kujitazama kwenye kioo, aone aibu, ajitokeze na aseme wazi, nilipewa taarifa ya uongo, nasikitika. Lazima aseme hadharani. Kama kweli alipewa taarifa uongo, basi aseme. Inawezekana kabisa, kwa sababu mmesikia mtu anazunguka huko Uturuki, anakutana na waziri wa ulinzi wa Uturuki na anamwambia asiziuze Burkina Faso silaha, na anamwambia asiuzie Burkina Faso silaha. Unaona jinsi inavyoumiza? Inaumiza sana mtu mweusi anapofanya mambo kama haya. Hali hii lazima ikome. Rangi nyeusi haipaswi tena kutumika kupigana dhidi ya watu weusi wengine. Kila wakati ni yale yale, na hilo ndilo tunalolaani hapa. Inaumiza sana kuona mtu mweusi anasema maneno haya. Wanaweza kuyajutia, lakini wametumia njia nyingi kujaribu kujirekebisha. Lakini hapana, walizungumza hadharani, basi wajirekebishe hadharani pia. Sisi hatupo tena kwenye unafiki wa kidiplomasia wa kusema kitu juu kwa sauti kubwa halafu chini unasema samahani, hatukukusudia. Lazima waseme wazi hadharani, na hivyo ndivyo tunavyowaambia, kwa sababu vijana wa Afrika wameshaelewa. Vijana wa Kiafrika duniani kote wameshaamka. Udanganyifu huu haupatikani tena. Siku zote wamekuwa wakitumia visingizio vya uongo kutimiza malengo yao, lakini sasa haiwezekani tena. Ni jambo la kusikitisha, lakini Burkina Faso itaendelea kusimama kwenye msimamo wake. Tunaendelea na maendeleo yetu. Wamesahau kusema kila kitu tunachofanya kwa ajili ya Burkina Faso. Hakuna serikali nyingine iliyowahi kufanya haya. Maendeleo ya kijamii na kiuchumi tunayotekeleza. Tutaendelea kujenga vituo vingi vya afya, kuvipatia vifaa vya kisasa kwa ajili ya vipimo vya kitabibu na kupunguza gharama za vipimo vya afya. Ni serikali gani iliyowahi kufanya hayo? Hakuna. Tunachukua hatua kwenye kilimo. Tunalimia wakulima bure. Uzalishaji umeongezeka. Ni nani aliyefanya hayo? Hakuna. Jeshi tunalojenga sasa, jeshi jipya la Burkina Faso, halijawahi kuwa na wanajeshi wengi, vifaa na nguvu kama sasa. Ni nani aliyefanikisha hayo? Hakuna. Kuhusu ajira, hakuna serikali iliyowahi kuajiri watu wengi kama sisi tulivyofanya. Uendelezaji wa viwanda, labda ndio inawaumiza, ndio maana wanataka kutuzuia. Labda hilo la viwanda ndilo linawaumiza, ndio maana wanatunga uongo.
Pourquoi les Noirs doivent continuer à jouer le mauvais rôle? Et je pense que s'il a entendu cette interview, il doit se regarder dans un miroir, avoir honte, sortir, dire que bon, on m'a fait un faux rapport, je regrette. Il doit le dire publiquement. Si c'est un faux rapport, on l'a fait. Parce que c'est possible. C'est possible qu'on l'ait fait un faux rapport, qu'il sorte dire, parce que vous avez suivi, quand je prends notre voisin, encore comme je dis entre nous noirs, le ministre de la Défense ivoirien, qui se promène, aller en Turquie, voir le ministre de la Défense turc, et lui dit de ne pas nous vendre des armes. Vous voyez comment ça fait mal. Quand c'est un noir qui se comporte comme ça, ça fait très mal. Est-ce qu'on a fait un faux rapport? Qu'il sorte le démentir. Si on l'a envoyé pour créer un problème au Burkina, comme ils ont l'habitude de le faire, eh bien, on va s'apprêter, on va les attendre.